Hello mwanachama wa BF Suma, nataka nikwambie kitu kipya ambacho kipo kwetu leo hii. Cha kwanza ni kwamba nataka nikufundishe mfumo rahisi, na huu mfumo utakusaidia wewe katika kufanya manunuzi au kuweza kusajili mtu. Lakini kwanza kabisa naomba nianze kukuonyesha namna gani unaweza ukamsajili mtu wako wa BF Suma. Hasa nitatumia mfano mdogo ili uweze kuona namna gani mtu anasajiliwa. Hasa fuatana na mimi kwenye skrini yako hapa pembeni itaonyesha jinsi ambavyo mtu anasajiliwa. Cha kwanza naingia mtandaoni, ninaandika shop.bfsuma.com. Sasa nataka nikuonyeshe namna ya kuweza kuandika. Yes, na kuonyesha namna ya kuweza kuandika shop.bfsuma.com. Shop.bfsuma.com. Yes. Baada ya kuminya shop.bfsuma.com itakuletea nchi unayotakiwa kuselect. Hapa mimi na select Tanzania kwa sababu ndio nchi ambayo niko nayo. Baada ya kuweka Tanzania inakuletea sasa mfumo. Ukiminya vidoti vitatu hapa juu inakuletea sign in or join for free. Sasa tuanze namna ya kumsajili mtu. Unaminya hapa join free. Sasa hapa ukishaminya itakupelekea kwenye page. Ngoja ifunguke kidogo, inakuwa nzito kufunguka. Hapa imefunguka. Hapa unajaza jina la kwanza. Labda nichukue mfano, huu ni mfano. Nataka kuonyesha jinsi ambavyo mtu huyu anaweza akasajiliwa. Niseme John, nitunge jina la ajabu ajabu. John Gorofa. Gorofa. Yes, John Gorofa ndo mtu ambaye tunamuunganisha sasa hivi. Tunaandika email. Ni muhimu kwa sana, sana uwe na email. johngorofa@gmail.com. Password, lazima utengeneze password ambayo hiyo password itatumia ku login 123 456. Naenda kuconfirm 123 456. Ninaminya na nchi, unachagua nchi ya Tanzania ambayo ni hii hapa. Una select gender. Sasa John mara nyingi ni wanaume, kwa hiyo unaweka mwanaume. Hapa umeandikwa fill in the mobile phone number not include international code. Kwa hiyo namba yako hakikisha hai include international code. Kwa hiyo namba ambayo naiweka mimi ni 715 047 111. Sasa hii ndo namba ya John. Kumbuka tuikumbuke 111 mwishoni. Lazima uandike ID ya upliner. Upliner ni mtu ambaye amemshirikisha hii biashara. Haina maana kwamba ukimuunga huyu mtu anakuwa ni mguu, hapana, ila lazima uweke ID ili ifahamike huyu mtu ni nani. Kwa mfano TZ07 49 45 SD shop, lazima uandike SD 000005, una sign up. Kwa hiyo unapo sign up sasa unakuwa umesha successful registration. Do you need to become a distributor? Yes. Kwa hiyo hapo sasa imekuuliza, je, unataka kuwa distributor? Unasema ndio. Una click inakwenda upande mwingine. Hasa upande huu inakuletea register as a distributor. Hapa sasa ndipo unakuja kumsajili distributor. Cha kwanza jina la katikati ambalo ni middle name. Middle name hapa ni middle name, ngoja niandike John Joseph Gorofa. Ehe, Joseph Gorofa. Birthday lazima uclick birthday. Tufanye huyo alizaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 90 na 86, tarehe 1. Yes, tumeshaandika. Mr City ni Dar es Salaam, Dar es Salaam. Zip code ni 2222 zinakuwa 4. Residence, huyu mtu anaishi wapi? Labda tuandike Kijitonyama, Kijitonyama, Dar es Salaam. Yes, posta as kama sehemu anayoishi ni different place.